KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hello, mambo vipi Kasako? Nipo na FATTY KITASA hapa, mama shughuli wa leo amesababisha Dar es Salaam itikisike kidogo, watu wote tumekusanyika Mlimani City. Feti, mambo vipi?
Poa, nimechoka, sijui kama nina sauti ya kuongea.
Pole sana.
Asante.
Sema hongera sana, umeitikisa Dar es Salaam.
Asante, shukrani.
Na pia umetuambia hapa, tumesikia kama kuna Dodoma. Hebu tuambie hizo Dodoma itakuwaje?
Taanza process kesho, ila nataka kesho taanza process za kujua Dar es Salaam ukumbi mzuri Mlimani City. Kwa hiyo kesho nitaanza process za kutafuta ukumbi mzuri wa gharama Dodoma. Kibao kata ni ngoma zetu asilia. Tanzania tunajulikana na ngoma taarabu, Kigoma. Yaani ndio vitu vyetu na ndio mambo yetu, yaani ndio uhalisia wa Tanzania. Kwa hiyo kwa nini hivi vitu vyetu vya uasilia vinaonekana cheap au loko? Kwa hiyo kuanzia kesho tuanza process ya kufuatilia ukumbi wa gharama Dodoma, ukumbi ambao mtu akifanya shughuli kama analipa ukumbi milioni 100, milioni 50, milioni 20, huo ukumbi ndio mimi nautaka ili niufanyie kazi. Tukutane Dodoma.
Kwa nini unapenda kibao kata kuliko tofauti na vitu vingine?
Ni ngoma asilia ambayo nimekuwa na mimi ni Mzaramo, mimi ni Mngoni upande Mzaramo. Mama yangu Mngoni, baba yangu ni Mzaramo.
Unatupeleka Dodoma, cha tofauti cha Dar es Salaam cha Dodoma ni kipi?
Yaani tofauti ni kwamba ni mashabiki watu. Naamini nina watu wengi sana wananipenda kupitia ili nilikuwa sina hilo wazo, wazo nimelipata hapa sasa hivi. Yaani kupitia ili nimeona hapa kwenyewe kwanza nina imani watu nimewapunja. Watu wengi sana walitaka kwa sababu mpaka nafika saa 2 watu wanataka vijola, mpaka saa wewe mtu saa 6 saa 7 watu wanataka mavijola, wanataka vijora. Kwa hiyo naamini nina watu wengi sana wananipenda. Hiki kitu sijatengeneza sasa hivi, ni kitu ambacho nimetengeneza miaka na miaka. Kwa sababu ninapenda shughuli, watu wananijua kwa ajili ya mashughuli. Watu wananipenda kwa ajili ya shughuli. Yaani sijakurupuka tu for nothing, no. Watu wananipenda siku nyingi. Watu wanapenda starehe hii ya kwangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilibadilisha shughuli kutoka kwenye Uswahili sana nikaweka kwenye uklasiki fulani. Ndio sawa Uswahili, lakini yani kuna vitu fulani unabadilisha. Usiwezi kuwa Mswahili ile mmoja ni Mswahili, a a. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unajivunia sana ukiwa na Mariamu?
Mariamu huyu Huyu rafiki yangu nahisi najivunia naye sana, akili zetu ziko sawa.
Chozi.
Ni watu ambao yani tukikurupuka, tumekurupuka. Tunaweza tukashauriana sasa hivi twende tukapigana, tunapigana. Twende tukala, twende tukale, yani hivyo. Na yani tunashauriana vitu vingi, ingawa sisi ni watu ambao maendeleo yetu hatuyaweki barabarani. Yaani siwezi nikasema sasa tukakurupuka tufanye biashara yetu tunafanya a, yani hivyo hatuviwekegi sana huko. Tumejilenga kwamba watu wajue tu sisi ni watu wa starehe basi. Kwa sababu starehe tunatumia gharama. Kama hapa sisi tumetumia gharama. Sasa nikakaa nikasema eti nimetoa wapi hela? No. Mimi mfanya biashara, siwezi kufanya biashara. Benzesini ni mimi na yeye. Biashara tunafanya ni mimi na yeye. Kama yeye labda kama alipata dila kuuza, sababu Mariamu anauza vijora. Anafunga vijora. Mimi na biashara zangu
Za nywele.
Na nywele, na mapochi, na viatu, na nini. Tuna Benzesini, tuna biashara nyingi Benzesini. Tuna biashara nyingi nyingine hadi tunawapa watu watutumie majina yao ili tupate biashara. Hiyo ipo. Sijui umenielewa. Kwani hatuwezi tukasema kwamba mimi jamani natumia biashara, hatutangazi. Ndio maana nakumbuka niliulizwa hii shughuli tumetumia kiasi gani, nilisema mimi ni mfanya biashara, siwezi nikasema nimetumia gharama ya shilingi ngapi. Kwa sababu nategemea wateja wangu. Na nina imani asilimia kubwa waliokuja hapa wote wateja zangu. Wote wateja wetu. Wote wanatupenda. Wanatupenda kwa ajili ya style yetu. Wanatupenda kwa ajili ya style yetu, ndio hao wateja zetu. Hawapo Tanzania kwa sababu mimi nishakuwa Kitasa Dodoma. Kuna watu kule wananipenda sana, ndio maana nilienda.
Wanakukubali.
More than. Sasa ngana Dodoma kijisikia tukika kama kuna huu mkoa na utaka huu nikupeleke huu hivi vitu hivi. Kuna watu wengi sana mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha ujue watu wanapenda hivi vitu lakini hawakupelekewaga. Afikiria pia, acha kwanza niende kapambane na wateja zangu wa Dodoma. Dodoma mimi na wateja na watu wangu kule ambao tunakubaliana. Sababu mtu hawezi kukubali kama wewe unakubali. Simuona kama hapa watu wamekuja, tumefurahi, tumeenjoy, najua tumeenjoy sana. Kucheza tumecheza pamoja na watu wangu, tumeimba pamoja, tumelewa pamoja, tumekula pamoja.
Na umeziba shughuli za wengi. Hiyo ndio ukweli.
Different ni kwamba wao wamefanya shughuli, mimi sijafanya shughuli.
Asante sana. Ndugu zangu waalikwa, tutatakiwa kutoka nje ya ukumbi muda huu
Hilo ni la kwanza. Mimi sijafanya shughuli.
kutokana na uongozi wa Mlimani City wakasema watu wote tunatakiwa kuwa nje ya ukumbi muda huu.
Mimi nimefanya starehe ya kufunga mwaka kwa sababu huu mwaka ulikuwa mwaka mgumu sana.
Baadaye watu wana sherehe zote zile zinahitaji kuonyesha saizi.
Mwaka ulikuwa na changamoto nyingi sana kuanzia Januari.
Naomba tuelewane, tunatakiwa kutoka nje ya ukumbi muda huu.
Jamani, sijui kwa wenzangu. Kwa mimi kiukweli mwaka kwangu hapana jamani.
Kama unahitaji t-shirt ambayo unataka kupita ndani,
Hadi hapa kwenye sasa niko yani siamini. Ningekuwa hata Segerea, madeni ndo madeni, vita ndo vita, kelele ndo kelele.
sijawafahamu. Kwa mujibu wa uongozi huo utaratibu wao, watu wote tunatakiwa kuwa nje ya ukumbi muda huu.
Mwaka ulikuwa na changamoto.
Vipi tunzo? Maana umeleta chachu kwenye jamii.
Na umeshaona hapa changamoto.
Heka heka he? Tunzo inaenda kwa Mariamu Chozi au inaenda kwa
Kwa ndugu yangu mganga. Mimi binafsi nilimpa
Inakuwaje? Maana yule mganga inakuwaje?
Chozi kwa sababu nimeona ndugu yangu maskini hana uwezo. Alikumwona hata dada akasema kita nani Chozi maisha yako ya kuungaunga. Si ndio akasema pale. Na ni kweli naona maisha ya Chozi. Kwa mimi nikampa tunzo kwa sababu kuna kipindi kilifika hadi mimi nilikuwa nagombana na Chozi kwa ajili ya kutunzana. Nilikuwa sipendi. Kwa sababu hatuna hela. Yaani unaweza kumwambia sasa hizi Chozi mimi sina hela. Afuna anakuambia mimi mwenyewe sina rafiki yangu, hebu unapata. Unataka kumtumia Chozi 50,000, unamtumia leo. Kesho Chozi unamwona anatunza. Sijui umenielewa? Kwa unajiona huyu ana shida gani? Kwani kwa tunagombana sana kwenye hiyo vuta ni kuvuta kutunzana kiukweli sana. Sana.
Na wewe unapenda watu wanaokutunza tunza hivi, tabia ya kutunza unaipenda sana?
Yaani siwezi nikasema naipenda sana, ila kutunzana ni watu wanachotakiwa wajue kwamba hii ni biashara. Hii ni biashara.
Maana tunaona mpaka ugomvi mtu anatunza na arudishi.
Hii ni hiyo sasa ndio maana unaambiwa hivi kutunzana inaruhusiwa. Ila tunzana na watu wako. Tatizo ni kwamba sasa hivi mtu anaweka tu kwamba anakurupuka kufanya kitu, anaenda kumtunza mtu ambaye sio mtu wake.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.